صلى الله على محمد صلى الله على النبي
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu, katika bahthi yetu iliyopita tuliweza kuangalia mlolongo mzima ambao unahusiana na sharti za taklid, na vile vile tukazungumzia sharti za taklif, na pia kama mtakuwa mnatufuatilia tuliweza kuzungumzia pia alama za mtu mwenye kubalehe ni zipi, na mwisho tukaja tukagusia na kumuelezea mujtahid ni nani na ni sharti zipi ambazo mujtahid anatakiwa atimize, na je, mujtahid amegawanyika katika mafungu mangapi, na huyu mtu ambaye ibtidaan mwanzo ndiyo anaanza kufanya taklid, je, hukumu yake ni ipi na ni mambo gani ambayo inatakikana ayafanye? Insha Allah hizo zote tulizizungumza katika bahthi zetu ambazo zimepita. Leo hii biaunillahi tunaanza kuangalia bahthi ya tahara, kitabu tahara. Katika fiqhi, ada na kawaida ya wanawazuoni wa fiqhi katika mlolongo wa vitabu huwa wanaanzia bahthi ya tahara na kumalizia bahthi ya diyat. Insha Allah na sisi kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotufanikisha tutajaribu kufuata mlolongo huu katika bahthi zetu hizi, ili mtu awe na ufahamu kamili kuhusiana na bahthi za kifiqhi, bahthi hizi ambazo zinahusiana na fiqhi al-Jaafari salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika tahara, at-tahara katika istilahi ya kifiqhi inafahamika kama ni ismun lilwudhu au alghusl au tayammum. Baadhi ya mafuqaha, Almuhaqiq Alhilli rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye ameiarifisha tahara kwamba ni ismu lilwudhu, ni jina ambalo linahusiana na udhu, au alghusl au josho, au tayammum au tayammum, kwamba hivi vitu vitatu, udhu, josho na tayammum, ndivyo ambavyo vinakusanya tahara. Lakini kwa sharti lipi? Anasema ala wajhin lahu ta'thirun fi istibahati sala, katika njia ambayo hivi vitu vina athari katika istibahatu sala. Hii nukta ni muhimu, inabidi tuizingatie. Kwa sababu gani? Wakati mwingine mtu unaweza ukachukua udhu, au mtu anaweza akaoga josho, au mtu anaweza akatayammam, lakini udhu ule au josho lile au tayammamu ile isiwe na athari katika kubihisha swala, isiwe na athari katika kuifanya swala iwe ni halali kwako wewe kuswali kwa ule udhu. Yani udhu ule haukutoshelezi wewe na swala. Ndio maana Almuhaqiq Alhilli rahmatullahi ta'ala alayhi akasema ala wajhin, katika njia ambayo lahu ta'thirun fi istibahati sala, vina athari katika kubihisha swala, vina athari katika kuifanya swala iwe ni halali, vina athari katika kukuwezesha wewe kuswali kwa kutumia vitu hivyo. Yani tayammamu ambayo ukitayammam unao uwezo wa kuswali, udhu ambao ukiuchukua unao uwezo wa kuswali, au josho ambalo linaweza likakubihisha wewe swala, kama tutakavyokuja kuangalia katika aghasal. Yapo majosho ambayo mtu ukioga moja kwa moja lile josho linakuwa ni mubihun lissala, haihitaji tena wewe kuchukua udhu. Na ndiyo maana ukija ukirejea katika kitabu chengine cha Ashahidu Thani, Rawdatul Bahiyya fi sharhi Lum'at ad-Damashqiyya, Ashahidu Thani yeye anaiarifisha tahara kwa kusema huwa istimalu tahurin, mashrutun binniya, kwamba tahara ni kutumia hivi vitwaharishi hali ya kuwa umeshartizwa kwa nia. Unatumia vitwaharishi kwa kuleta nia, si kwamba unatumia tu. Yani tunapokusudia kwamba tunaposema kwamba istimalu tahurin, tahur ni hivi vinini hivi ambavyo ni vitwaharishi, kama kwa mfano kama vile maji, kama vile ardhi. Hivi vitu ambavyo ni vitwaharishi unapokuwa unavitumia uwe umeleta nia. Unapotumia maji katika kuchukua udhu, uwe unaleta nia ya kuchukua ule udhu, ili udhu wako ule uwe ni wenye kukubihisha na swala. Kwa mfano, wakati mwingine mtu anaweza akawa ametoka ameenda kwenye michezo yake au nini, akarudi tu pale akachukua, akaona maji akapiga tu mikononi, usoni, wapi huyo, akaingia zake msikitini bila ya kuwa na nia. Taban tutakuja tutaangalia katika sharti za udhu ni kwamba ni lazima ulete nia, na nia si lazima uitamke. An-niyatu fil qalb, nia iko moyoni. Kama tutakavyokuja kuangalia katika bahthi ya udhu, tutaliangalia hili swala katika kwa mapana zaidi. Hivyo kwamba inatakiwa vile vitwaharishi kama vile maji au mchanga katika masala ya kutayammam, maji katika udhu au katika josho, unapokuwa unajitoharisha kwa kutumia vitu hivi, iwe ni mashurutun binniya, uwe unaleta nia. Na ndiyo maana unakuja unamkuta kwamba Almuhaqiqul Hilli aliiona nukta hii na akasema ala wajhin lahu ta'thirun fi istibahati sala, kwa njia ambayo vina athari katika kuibihisha hii swala. Na hivi vyote tunapokuja kuangalia tunakuta kwamba vimegawanyika, yani udhu au josho au tayammum vimegawanyika ila wajibin wa mustahabin. Hivi vyote vimegawanyika kwamba kuna udhu ambao ni wajib na kuna udhu ambao ni mustahab, kuna josho ambalo ni wajib na kuna josho ambalo ni mustahab, kuna tayammum ambayo ni wajib na kuna tayammum ambayo ni mustahab. Insha Allah hivi vyote kwa tafsil tutakuja tutaelezea kimoja baada ya chengine katika milango yake hapo mbeleni. Hivyo basi ndugu zangu, tahara kama tulivyosema kwamba iwe, na hii ni nukta muhimu, kwamba mtu anapoenda kuchukua udhu kwa ajili ya swala au anapooga josho au anapotayamum, ili tayammamu ile imuwezeshe katika kuswali, basi ni lazima kwamba vitu vile awe analeta nia ala wajhin, viwe katika njia ambayo njia ile inaweza, yani njia ile inaweza ikambihisha yeye katika kufanyaje, katika kuweza kuileta ima ile ni swala au kama ni josho kuweza kufanya ile ibada ambayo inastahiki. Nafikiri mpaka hapa kwa leo tutaishia hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.